Sawa.
Mwaga maji.
Tumwage maji wazee.
Mwaga maji.
Ah, bwana wewe bwana. Mwaga maji.
Mwananchi!
Rabe.
Bwana wewe, kazi imeanza tena hiyo bwana. Mwananchi, ndio. Mwananchi la leo limeandika uvamizi na mauaji kituo cha polisi.
Na bwana. Ndio.
Wananchi wavamia na kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa.
Ndio. Ah ah.
Wananchi inaonekana wamechoka.
Hebu endelea.
Imalizie.
Wawili wauawa, yumo mwanafunzi.
Ndio.
Maduka yafungwa, familia ya dai alipigwa risasi akiwa chumbani.
Ndio. Ndio.
IGP yasema nchi iko salama.
Unasema?
Umesema?
IGP yasema nchi iko salama.
Ngoja.
Hebu ngoja. Umesema?
Unasemaje?
Nadhani ningekuwa mimi mhariri au ni
Ah.
Wewe sema.
Hebu bwana ngoja, umesema?
IGP yasema nchi iko salama.
Sawa.
Hebu toa hizo headphone zako.
Sawa.
Umesikia vizuri kwanza?
Sawa.
Maana inawezekana nyewe nirudie mara mwisho.
Hebu rudia.
IGP yasema nchi iko salama, yani shwari, hakuna shari,
Ndio. Sawa.
Vaa headphone zako, vaa.
Sawa. Sawa.
hakuna shari yoyote.
Sawa.
Vaa headphone zako.
Sawa.
IGP amesema.
Sawa.
Na hii ndio hali halisi ya kituo cha polisi ambacho
Wananchi wamevamia kitaka nini?
wananchi wamevamia kushambulia kituo cha polisi wakitaka kuwaua watuhumiwa.
Watumiwa nini?
Yaani kuna yani story ni kwamba kuna wananchi waliwaona watu wawili wamebeba watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakahisi kwamba wale, unajua hizi mambo ambazo zinaendelea hivi sasa za watoto kutekwa tekwa.
Yanaendelea hivi sasa.
Kwa hiyo wale wakajua kabisa wamekuja kuteka watoto. Kwa hiyo wakataka kuwavamia. Walivyowavamia, mtendaji kata akawachukua akawapeleka kwenye kituo cha polisi. Baadaye ikaja kugundulika kwa mujibu wa msemaji wa polisi kwamba wale kumbe wale watoto ni wa kwao.
Wa polisi
Kwa hiyo walipofika pale kwenye kituo kile cha polisi wakawa wanashinikiza polisi wawaachie wale waweze kudili nao. Sasa polisi inasemekana wakatupa mabomu ya machozi, lakini wananchi wakawa bado wapo.
yani
Kwa hiyo ndo wakachukua risasi sasa kupiga juu. Sasa mmoja kati ya waliofariki, huyo binti anaitwa Teresia, imagine alikuwa kidato cha 4.
Aya.
Mama yake anasema kwamba yule binti alikuwa yuko chumbani kwake.
Akawa anachungulia dirishani.
Sasa kachungulia chungulia ndo ikatoka moja pa.
Sasa ngoja kwanza. Imetokea juu wakati inarudi.
Nini?
Kwa sababu kauli yako ya mwanzo
Unajaribu kuuanisha. Yes.
Kauli yako kwamba alikuwa wanapiga juu,
umesema walikuwa wanapiga juu ili watawanye watu. Sasa wakati inarudi ndio
imetokea juu ikarudi ndio ikaenda dirishani au
Mimi nimewasilisha tu taarifa.
ikampiga. Taarifa inasemaje? Ngoja tumuulize.
taarifa inasema, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatuelezea.
Taarifa inasema ya kwamba baada ya wale
Wewe subiri
Bwana, hebu ngoja na mimi
wananchi zaidi ya 800,
Wewe ngoja bwana wewe.
nitoe, headphone kidogo nikusikie vizuri.
Unasema?
Unasema?
baada ya wananchi zaidi ya 800 kuvamia kituo cha polisi wakiwashinikiza polisi wawaachie wale waliokuwa wakihisi ni watumia wa kuiba watoto, polisi wakatumia mabomu ya chozi kuwafukuza, kuwatawanya, lakini wananchi hawakuondoka.
Sawa.
Kuna glasi kidogo ni maji hapa.
Endelea.
Bwana wewe,
Okay.
Maji
bwana wewe. Wewe
Baada sasa
vipi bwana wewe? Maji ya nini bwana?
katikati ya shughuli rafiki yangu, maji ya nini?
Unataka maji bwana?
nenda kwa kituo.
Maji ya nini bwana wewe?
Wewe malizia kwa kituo wewe, unaendesha basi.
Wewe malizia shughuli kwanza bwana. Wewe unataka
Basi baada ya kutumia mabomu ya machozi wananchi hawakusikia, ikabidi polisi watumie risasi kupiga juu kwa ajili ya kuwatawanya.
Kwa kufanyaje? Sasa ngoja. Ndio swali letu sasa. Polisi wamepiga risasi wapi?
Juu.
Yaani mambo ya kweli na mpaka leo sijaelewa. Kwa hiyo wakati inatoka juu ikashuka baada ya kumpiga kichwani, ikakata kona hivi ikampiga kifuani.
Hayo mimi sababu sijui. Mimi sijui.
Sasa juu.
Wewe hujui vipi wakati wewe ndio unaelezea tukio hili?
Ngoja. Remote iko wapi?
Wewe
We dada.
Mimi sijui.
unaelezea na umemkariri msemaji.
Dada. Dada unaichati, naomba remote.
Mimi sijui.
Remote iko wapi?
Unataka kupunguza nini mzee?
Yaani nataka nirushe remote juu. Tuone inavyoshuka itakata kona kwenye kifuani.
Hebu irushe, hebu irushe. Hii ndio
Imetoka juu.
irushe kwa hapa.
Juu sasa.
Hii si imeenda imerudi chini.
Hivi nyinyi mjaona movie ya Angelina Jolie?
Yakini.
We bwana wewe usitupeleke katika movie. Wewe acha maneno.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.